Mi nadhani kulikuwa na haja ya wanasimba mtu kama Jayrutty, sawa, mtu ambaye hajawahi kujitengeza umaarufu before kwenye klabu ya Simba, ameingia na Simba na kaonyesha kwamba ana mapenzi ya kutoa pesa na kuisaidia Simba. Yaani wangemkumbatia kwa wivu mkubwa sana. Kuweka bilioni 38 si mchezo bro. Lakini pia kumheshimu Mo, mimi kwangu naona ni kitu kizuri kwa sababu naye kaisaidia hapo Simba. Kwa vyote hivi wana Simba bila kuwa na ubaguzi wowote, itakiwa watu waunganishe na wana Simba wenyewe waseme bwana, sawa, inawezekana kuna utofauti zani wenyewe, lakini sisi tunataka mshirikiane ili Simba yao zungumzwa.
Yale
Mo hataki kabisa Jayrutty awe na jina ndani ya klabu ya Simba. Mpaka sasa Beni, nikwambie, nimesikia tetesi Jayrutty hiyo gari ya Eliza hiyo iko njiani, sio muda mrefu naingia, sawa. Lakini kwa sasa gari ambayo alizungumza ile la kuuzia jezi ya Simba iko bandarini mpaka sasa, kwa za ndani ambayo nimesikia gari iko bandarini. Kwa nini?
Yes, Lugano Israel inakuwaje?
Safi, mambo vipi
Bwana? Tuzungumza kimichezo, ligi yetu imesimama, lakini kuna mengi yanajiri pia kwenye anga la kimichezo. Bwana, mimi za ndani ambazo nimezisikia mpaka hivi sasa kuna vitu viko sawa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, japo wanapata matokeo. Nasema bwana, kuna vitu viko sawa, Mangungu yupo na Jayrutty, lakini haipo sawa pia na Mo Dewji. Mo Dewji yupo na kina Magori. Hii pengine tunaiwekaje sasa usawa? Pengine yule ambaye anatufuatilia apate kufahamu zaidi kwamba anaona nje tu matokeo yanapatikana, lakini ndani pengine kuna vitu haviko shwari, na sisi ndio wasemaji wa kuweza pia kuwajulisha nini ambacho pengine kinaendelea kwenye hivi vilabu hapa Tanzania.
Yeah, of course, ndani ya Simba inawezekana nisio na mandate mengi ya kuzungumzia kuhusiana na masuala ya Simba, lakini tuwe tukazungumza zile za ndani, zile ambazo tunazifahamu, ambazo zinazungumzwa kuhusiana na klabu ya Simba mpaka sasa kuna mazingira gani. Of course unachokizungumza, wewe sio mtu wa kwanza kuuliza kuhusiana na Simba, mazingira ambayo yanaendelea Simba. Mimi ninavyofahamu kuna mgawanyiko wa pande mbili. Kuna upande ambao uko wa mwekezaji Mo Dewji, lakini kuna upande wa Murtaza Mangungu. Na hii imetokana na nini? Imetokana na mazingira ambayo yapo sasa hivi. Kwanza mvutano wa katiba ya Simba ambao kuna mabadiliko. Kuna upande ulikuwa hauhitaji kuwepo na mabadiliko ya mfumo wa katiba mpya ambao mshauri mkuu alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na Rita na FCC. Kwa hiyo ukiangalia hali ilivyo ndani ya Simba ni kweli kuna mvurugano, lakini hawezi kutoka kusema kuna mvurugano. Kwanza mvurugano unaanzia kwenye katiba yenyewe mpaka sasa. Katiba ambayo mwanasheria pamoja na FCC na Rita walikuwa wameipendekeza ni kwamba mwenyekiti wa wanachama ndiye ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini mpaka dakika hii unamwona Crescentius Magori ndiye ambaye anatambulishwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. La hii tunazungumza ni kwa sababu tayari katiba imesharekebishwa na vitu kama hivyo. Sasa unaanza kupata mashaka juu ya nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba, klabu ya Simba, wakati taratibu za kikatiba zimeshafanyika. Lakini kitu kingine, unajua hii migogoro hii ndani ya klabu huenda Simba sinufaishe sana kile kinachoendelea kufanyika, kwa sababu pia Simba anaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kuna vitu ambavyo pia vinaendelea kufanyika. Kwanza kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawajakifahamu. Jayrutty alivyoingia Simba kwa kiasi cha pesa ambacho amekiweka, kuna baadhi ya upande ambao haujafurahishwa na Jayrutty kuweka kiasi hicho cha pesa, kwa maana ya bilioni 38 kwa miaka 5. Ukiangalia Jayrutty kiasi ambacho anakiweka ni zaidi ya pesa aliyoweka mwekezaji ambayo ni bilioni 20, ambayo haikuzungumzwa kwamba itakaa muda gani. Sasa Jayrutty yeye anauza jezi tu za Simba, lakini Simba ataenda kunufaika bilioni 38 wakati hana chochote kingine zaidi ya kuuza jezi na vitu vingine. Lakini Jayrutty kitu ambacho alikuja kuleta pia kikaleta kwamba aonekane kama yani kama kutengeneza mgogoro ndani ya Simba ni namna ambavyo alitoa ahadi nyingi ambazo anatakiwa kuzitekeleza. Sasa kuna baadhi ya watu ambao hawafurahishwi na namna ambavyo Jayrutty aliingia ndani ya Simba. Jayrutty kwa nia nzuri tu, manake mapenzi ambayo ndani ya Simba ndicho ambacho nataka kukifanya, kwamba bwana nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitanunua Heriza, sijui nitafanya nini, vyote hivyo alivifanya. Sasa kuna sehemu inaonekana kama Jayrutty anaenda kulifunika jina la mtu, si unanielewa? Na ukisikia hata watu wengi utakuta wanahoji kuhusiana na gari Irizar vipi, iko wapi, yaani vitu kama hivyo, vyote hivyo vinasababishwa na ile Jayrutty alivyoingia Simba. Alitoa ahadi kwamba atafanya, na kuna watu ambao sasa wanatoka kwenye upande mwingine huwa wanapushi sana aonekane Jayrutty kwa mashabiki wa Simba, yani kama ni mtu ambaye hafai kuwepo ndani ya Simba. Wakati mimi binafsi mimi kwa sababu mzee wa black and white huwa napenda kuheshimu mchango wa kila mmoja. Kwanza kwa upande wa mashabiki wa Simba wasije kaingia mkenge hata siku moja kwanza kumuona Jayrutty kama ni mtu wa kumchukulia poa. Anaitwa Joseph Rwegasira. Rwegasira. Huyu ni mmoja kati ya Watanzania ambao hakuwa na jina kubwa sana, akajitokeza kwamba anataka kuwekeza ndani ya Simba, lakini nyuma yake kulikuwepo na Mo Dewji, sawa, ambaye amefanya mambo makubwa sana na mpaka sasa hivi bado yupo. Lakini ujio wa Jayrutty ndani ya Simba kumetengeneza mgogoro ambao ndani yake unaona vitu vingi vimeibuka ambavyo havina maana sana mpaka sasa hivi. Sasa ukiangalia Jayrutty alivyoingia Simba amepeleka athari ya pesa nyingi ambazo wana Simba wanatakiwa kuziheshimu, kwa sababu mpaka tuseme, unaweza kusema toka kuumbwa kwa dunia hakujawahi kutokea mwekezaji ambaye kaja kuwekeza kwenye jezi, si ndio? Kuuza merchandise za klabu zikawa na pesa kubwa kama ambavyo ameweka Jayrutty. Na ndipo mgogoro ulipo kwamba Jayrutty sasa anaenda kuchukua utawala wa watu na jina kuwa kubwa la watu. Wanasema pamoja na wanasema kipya kinyemi. Mimi sitaona sawa kama watu watamdharau nani? Mohamed tuseme Mo Dewji, kwa sababu ametoa mchango mkubwa kwa Simba, lakini wasidharau thamani ambayo ameweka Jayrutty ndani ya klabu ya Simba. Kwa sababu ya mivutano hii ya hawa watu wawili Mo Dewji na Jayrutty kumepeleka mgawanyiko mkubwa kwa mashabiki wa Simba. Kuna wengine hawataki kumuona kabisa Jayrutty kwa sababu ya Mo, kwa yale yanayozungumzwa. Mo hataki kabisa Jayrutty awe na jina ndani ya klabu ya Simba. Mpaka sasa Beni, nikwambie, nimesikia tetesi Jayrutty hiyo gari ya Irizar hiyo iko njiani, sio muda mrefu naingia. Sawa. Lakini kwa sasa gari ambayo alizungumza ile la kuuzia jezi ya Simba iko bandarini mpaka sasa. Kwa za ndani ambayo nimesikia gari iko bandarini. Kwa nini ametanguliza hii ya jezi? Kwa sababu hii ndio biashara ambayo inaenda kuzalisha pesa kwa wanasimba na kuiendesha Simba. Biashara ikifanyika kwenye jezi, hata vitu vingine vitakuwa vyepesi. Kwa hiyo Jayrutty mwenyewe ameopt kwamba kitu gani kitangulie kati ya gari Irizar au itangulie biashara. Amefikiria kwamba hebu nitangulize kitu cha lazima kuliko kitu cha muhimu. Gari kuja la Simba ni muhimu, lakini cha lazima biashara ifanyike. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza, za ndani kabisa nimesikia gari aina ya ambao analileta kwa ajili ya kuuzia jezi tayari liko bandarini. Kwa hiyo mvutano na mgogoro ulioko ndani ya Simba ni wa kimaslahi wa mtu, sio kwa ajili ya Simba. Ndio maana utasikia hizo tetesi zinazungumzwa kwamba kuna mgogoro ndani ya Simba. Moja ni kwa upande wa Mo, nyingine ni kwa upande wa Jayrutty. Lakini kwa Jayrutty huku kunaunganishwa na kuwepo kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu, ambako siko dipu nao kwa sana. Lakini unaweza kugundua kwa sababu Murtaza Mangungu kama karudi nyuma hivi kwa sababu ya huu mvutano uliopo, hawezi, hajasema chochote na hajajitokeza popote. Na kitu ambacho ningewaambia wana Simba, huu mgogoro ambao unaendelea wa Mo Dewji na Jayrutty kwa upande wa Simba hauna afya kabisa, kwa sababu haiwezekani mwekezaji ambaye ameleta matunda kwa hivi karibuni Jayrutty, mkamdisappoint kwa kutokumpa ushirikiano. Unajua hata hizi ukiangalia, ukitaka kufahamu hata media kwa upande wa Simba kwa maana iliyo chini ya Ahmed Ally, sioni kama wanampa promo Jayrutty. Kumbuka hata magari aliyokuwa ameyatoa yale yote ni kama wameficha hivi, yani kama hakuna kitu kilichofanyika hivi, umeelewa? Hata hili la gari hili sioni hata kama media wanaweza kawa wanalipushi. Kwa hiyo hata kuna mtu mmoja aliniambia za ndani kabisa, ambia bwana, unajua kuna watu ambao wamekaa sana sana upande wa Mo, ila ili Jayrutty aonekane hana value, kitu ambacho mimi nadhani hakina maana sana kwa Simba. Sasa hivi ningetamani kuwaona Simba wanaungana zaidi, kwa sababu kama Jayrutty kaongeza value ya Simba, kuna kila sababu ya hawa watu washirikiane, huyu ataleta hiki, ataleta hiki, na Simba inaweza kamove. Lakini kwa mazingira yanayoendelea sasa hivi, kwa kumuona kama Jayrutty pengine, yani wakati kaja kuwaleteni pesa, mimi ndio kitu ambacho nakishangaa. Mimi ningependa kuona wakati anapewa thamani yake Mo Dewji, lakini Jayrutty naye ana thamani yake pale bilioni 38 ambayo ni kwa muda mfupi tu, tofauti na ile imeweka bilioni 20 lakini kwa muda mrefu ambao hujajulikana. Kwa hiyo mimi nadhani Simba watu waone umuhimu wa watu kuwepo wote na thamani yao. Umeelewa? Jayrutty pamoja na Mo Dewji. Kuondokane kabisa na mambo ya kutengana tengana hivi. Unajua Jayrutty ukimwangalia ni kama mtoto mwanamkiwa, na anaisaidia Simba kwa hela kubwa sana ambayo amewekeza. Kwa hiyo ukiangalia kweli kama ulivyosema kuna mgogoro ndani ya Simba, na huo mgogoro uliotoke ni wana Simba wenyewe waache kuentertain vitu ambavyo havina maana. Ngoja, kuna kitu ambacho alikuwa anakizungumza mwenyekiti wa klabu, tuseme mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kama ambavyo alitambulisha Crescentius Magori. Mimi sitaki nioji sana huko, ingawaje naweza nikaoji kutokana na katiba ambavyo ilibadilishwa, lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yani anazungumzia kuhusiana na usajili, sio wa wachezaji, jinsi ambavyo ulifanyika. Na kuna tetesi ulikuwa nasikia kwamba mwenyekiti, kwa maana ya mwekezaji alikuwa amesusa kutoa pesa, na kweli wameenda kuuza wachezaji ambao wanasema tu walikuwa katika hali ngumu. Hiyo hali ngumu ya Simba ilitokana na nini wakati mwekezaji yupo? Yaani hapo unakutengeneza ma question sasa unajiuliza, sasa kama vitu vilikuwa viko sawa, kwa nini mwekezaji alikuwa hajatoa hela mpaka wakauzwa wachezaji? Okay, ni wachezaji wa Simba, lakini anazungumzia Crescentius Magori kwamba kulikuwepo na nini? Na hali ngumu. Huu mwekezaji hizo pesa anazitoa, lakini tulikuwa nasikiza hizo tetesi zimetokea. Hebu sasa ndio maana nasema wana Simba waanze kufikiria nje ya box. Kuna watu wanamng'ang'ania mwekezaji, mwekezaji ndio mwekezaji yupo, kuna taratibu zinatakiwa zifanyike, lakini wasimpoteze Jayrutty. Mimi nadhani kulikuwa na haja ya wana Simba mtu kama Jayrutty, sawa, mtu ambaye hajawahi kujitengeneza umaarufu before kwenye klabu ya Simba, ameingia na Simba na kaonyesha kwamba ana mapenzi ya kutoa pesa na kuisaidia Simba. Yaani wangemkumbatia kwa wivu mkubwa sana, wangejikuta yani Jayrutty, yani pamoja na kwamba wanampenda sana Mo Dewji kwa sababu amewasaidia toka huko, lakini wivu mkubwa itakiwa wamkumbatie Jayrutty kwa vyovyote vile, kwa bwana hapo ulipo umetusaidia sana, kwa sababu hele liongezeke inaenda kuongezea value kwa upande wa Simba. Mimi binafsi kama ningekuwa ndo mimi wana Simba, huyu Jayrutty alikuwa mtu wa kumkumbatia kwa wivu mkubwa sana. Kuweka bilioni 38 si mchezo bro. Lakini pia kumheshimu Mo, mimi kwangu naona ni kitu kizuri kwa sababu naye kaisaidia hapo Simba. Kwa vyote hivi wana Simba bila kuwa na ubaguzi wowote, itakiwa watu waunganishe na wana Simba wenyewe waseme bwana, sawa, inawezekana kuna utofauti zenu wenyewe, lakini sisi tunataka mshirikiane ili Simba yao iweze kuwa na maana zaidi kwa hapo mbele.